Offside inaangaliwa wakati gani? Wakati mpira unatoka kwa mchezaji wa mwisho ambaye ni teammate wako, wakati anakupasia wewe ambaye tunadhani uko kwenye eneo la kuotea.
Ndio.
Sasa the moment mpira unatoka kwake unaelekea kwako, ndio tunapopima offside au sio offside. Na wakati mpira Morris anapiga, ukiangalia Sowah alikuwa onside kwa sababu kama kuna off na on, alikuwa ni onside.
Naam. Yeah.
Na unajua kitu kingine kwenye mpira ule uliguswa baadaye na wachezaji wale ambao ni nafikiri Makame na mtu mwingine.
Yeah.
Na kwenye kucheza ule mpira kuna vitu viwili, kuna action na reaction.
Mm.
Kama mtu alikuwa ana react tu kwa sababu mpira umekuja ghafla, kuna nani tofauti.
Yeah.
Na kama ni action ambayo na mpira umetoka mbali, wale walikuwa wanauona mpira umetoka mbali, ongeza hata ku control kwa sababu hakukuwa na mtu mwingine zaidi ya wao ambao nyuma yao walikuwepo Sowah. Kulikuwa na poor communication, hakukuwa na mawasiliano ya kutosha.
Yeah.
Goli la hovyo kwanza kuruhusu kufungwa. Wakati anataka kucheza yule beki, mpira akaugusa, ukatoka, ukaenda nyuma, ukamkuta mtu ambaye wakati sasa mpira unafika alikuwa sasa anaonekana kama yuko peke yake, akaziba akafunga.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kwangu mimi, na ukiisoma sheria inamuonyesha jamaa alikuwa onside na ilikuwa goli halali.
Kwa hiyo ni ishara tosha kabisa waamuzi wetu wanapaswa kupongeza, maanake ilikuwa kitu kigumu sana kuking'amua.
Of course ni kitu kigumu na kimeleta maneno mengi, na katika vitu vigumu kabisa kwenye sheria za mpira ni sasa hivi imeongezeka sheria namba 12, lakini sheria namba 11 siku zote imekuwa ina shida.
Naam. Mengi. Naam. Yeah.
Hata jana katika mechi ya Liverpool na Man City kumekuwa na issue ya offside na kumekuwa na maelezo mengi yanayohusiana na offside.
Mm.
Na offside ndio sheria namba 11 ambayo hata wenzetu ambao wanatumia bado teknolojia bado wanashindana, wanagombana kwenye issue ya offside au sio offside, na maelezo yakatoka kuhusiana na bao lililokataliwa na kwamba ilikuwa ni offside. Sawa.
Okay.
Kwa hiyo hata kwetu ni sawa tu tukiwa na mijadala tofauti.
Naam. Okay. Sawa, hiyo inatosha maoni ya goli hilo hapo. Juma, tutazame eneo la kiungo la Simba, tazame wale viungo wakabaji, pengine kati ya Kagoma na Kante, nani anapaswa kuanza katika eneo hilo? Karibu.
Kamanda, swali liko wazi hilo.
Naam.
Limeelekezwa kwangu mimi au sio?
Nimekuita wewe.
Naam.
Umeuliza Kagoma na Kante.
Naam.
Kwangu mimi Kante anamzidi Kagoma kwenye maeneo ya msingi. Unajua, kwa Kagoma ni kiungo ambaye kazi yake ni kwenye kukaba, lakini these days unahitajika kiungo ambaye unakaba, lakini pia uko comfortable na mpira mguuni na unaweza kupass mpira. Sasa ndugu yetu Yusuf Kagoma, yeye ni mzuri sana kwenye tackling, ana cover ground, anakimbia, lakini kwa bahati mbaya technical ability yake ni ya kawaida bado, yaani hana ufundi mkubwa ule wa kumlinganisha.
Mm. Kwa nini lazima awe na ufundi huo? Si kila mchezaji ana kipande chake ambacho amegea.
Na mimi niongeze hapo kwenye hapo anapozungumza Jeff, unajua hilo eneo ndio eneo ambalo linajenga mashambulizi.
Naam. Naam. Naam.
Kwenye ujenzi wa mashambulizi ndio wakati ambao tunahitaji watu wenye technicalities kubwa, kwa sababu kuna issue ya kupasia.
Mm.
Kuna issue ya kupasia, na unapopasiana ndio wakati ambao mnajenga mashambulizi. Kuna wakati mpira unapaswa kupasiwa mguuni na kuna wakati mpira unapaswa kupasiwa kwenye njia.
Mm. Yeah.
Wewe kama mtaalamu unapaswa kujua, na pia uwezo wa kupima umbali wa mtu na aina ya pasi.
Mm.
Nikiweka nguvu kiasi gani pasi yangu inaweza ikawa sawa sawa. Nikiweka nguvu kiasi gani inaweza ikapita kati ya mtu na mtu, pasi bado ikafika. Hizi pasi mnakuja hapa mnasema tu pasi inavunja mistari miwili sio mingapi.
Mm.
Ukimwangalia Kante anapiga hizo pasi sana na bado inapita chini na inaweza kufika kwa wakati. Sasa inawezekana ikawa pasi imefika, lakini quality ya pasi yenyewe ikoje? Ubora wa hiyo pasi. Football is a passing game.
Mm.
Unapompasia mtu, kwanza pasi ikiwa nzuri inarahisisha hatua inayofuata kwa huyu mtu.
namna ya kupokea na kwenda kwenye hatua inayofuata.
Ndo zile watu wanaziita pasi elekezi.
Kwani jukumu la kiungo mkabaji, defensive midfield?
Ndio nilikokuwa nakuja.
Na Jemedari, uko unamalizia hapo au uko unajazia hapo?
Na mimi niko natoa tu hayo maelezo ya hapo.
Tuangalie jukumu lake mama ni nini?
Ukiangalia kiungo, unajua mpira kwa mfano ule ambao tunauita mpira wa kizamani, sawa, ulikuwa na 4-4-2, mabeki wanne, viungo wawili, yani namba 6 chini, namba 8 juu, sawa.
Naam. Naam. Naam.
Sasa wewe mchezaji ambaye unacheza namba 6, mara nyingi these days wameibuka wachezaji hizi tactical variations. Kuna wakati wameibuka wachezaji ambao unakuta anapewa jukumu kwamba bwana wewe kaba tu, wala usifanye mambo mengi, sawa. Lakini the ideal way ya kucheza ile nafasi ni kwamba unapaswa kuwa una uwezo wa kubreak play and start play, sawa. Na kitu kingine ambacho kinamhukumu sana Kagoma, ambacho anazidiwa na hawa kina Kante na hata huyu Nabi Kamara, ni kwamba ili Kagoma apasi vizuri anatakiwa awe hayuko under pressure. Sasa unajua timu zinafanya analysis ya wachezaji kwa kuangalia strength na weakness. Kwa hiyo wanakuangalia, kwa mfano kama wewe Hans, analyst Jumaa anakuangalia kwamba bana tunaenda kucheza na